Nikutabiria mifupa mikavu. Ukimwamini Yesu akaingia moyoni mwako, atakufanya kwa mshindi dhidi ya dhambi. Yesu akiingia Bwana, hakuna chuma ulete anaweza kukusumbua, hakuna majini yanaweza kukusumbua, ambayo hayo majini yameufanya moyo wako una mifupa mikavu. Wewe una mifupa mikavu, wewe unahitaji Yesu. Yesu akuingie, akuumbie moyo ule moyo mpya, moyo wa ibada. Hatuingii mbinguni kushika sheria ya Musa, hatuingii mbinguni kwa sababu ya TAG. Tunaingia mbinguni kwa sababu tumemruhusu Yesu aumbe moyo mpya, ule moyo ulioshuka, uliyenyenyekea mbele za Mungu, unaheshimu maandiko, unaheshimu maandiko, unaheshimu utakatifu, moyo ambao Mungu anatamani uwepo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sikiliza nikwambie, Mtanzania mwenzangu, ile mbingu wamewekewa waliokubali kuumba moyo mpya. Na jioni leo natabiri, mruhusu Yesu, mruhusu Yesu akuumbie moyo mpya. Yesu akishakuumbia moyo mpya, mimi nataka nikwambie, utakuwa mtu wa tofauti, utakuwa mdogo wa umbo, lakini nikwambie kwa mambo ya rohoni unakuwa mkuu wa mambo, kwa sababu aliyeingia anaitwa Bwana wa Bwana, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Yesu akiingia akiumba moyo mpya, oh, vigonjwa vinafyata mkia. Yesu akiingia akaumba moyo mpya, oh, majini yanafyata mkia. Yesu akiingia akaumba moyo mpya na moyo wako, oh, kila magonjwa yote, magonjwa ya kisukari lazima yafyate mkia, maana aliyeingia sio mtu wa kawaida. Ukienda jamaa anaita Simba kabila la Yuda. Ukienda kwenye maji anaita ni maji ya uzima wa milele. Ukienda barabarani anaitwa yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu hataiona mbingu asipokubali kuumbwa na Yesu amwambie moyo safi. Mtu hataiona ile pepo ambayo umejifunza ukiwa mtoto mdogo. Ukimkubali Yesu umekubali pepo, ukimkataa Yesu upepo Mungu anakuona wewe ni mifupa mikavu. Unajua maana Mkristo wewe? Una cheo cha Kristo, unajua maana Mkristo? Mkristo ni mtu yule ambaye ametengwa na Mungu na yeye akajitenga na dhambi. Na chanzo cha kufika cha process, hatua ya kwanza lazima mruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wake. Ndipo Yesu anaanza kumkarabati, anaanza kumuomba, ya kale yanapita, anakuwa kiumbe kipya. Yeye ni Baba, Yesu yeye ni Mungu. Mpaka dakika hii nasema Yesu ni Mungu.
Bless the